Wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mukalale, mukanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mukaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyo chachu, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Haleluya! Jina la Bwana litukuzwe sana. Wakati ule Abraham alipo, yani Lutu alipokuwa katika mji wa Sodomu, ilikuwa wakati ambapo wana wa Sodomu walikuwa wamefanya maovu mengi mbele za Mungu, na walipokuwa wanafanya maovu mbele za Mungu, Mungu akatuma malaika wakaingia katika mji ule, na walipoingia ilikuwa jioni, naye Lutu alikuwa amekaa malangoni pa mji. Kumbe kuna mahali mtu unaweza ukakaa na wewe ukakosa kujua ni malango ya kuingia mji. Biblia inasema Lutu akawa na keti katika malango yale, kisa wale malaika wakatokea, naye akawaona. Alipowaona akaenda kwa haraka, akawaangukia, akawaabudu, akawaambia karibuni nyumbani mwangu. Na wale malaika wakakataa. Walipokataa, Lutu akajaribu kuwashawishi ili waweze kuingia nyumbani mwake, na neno la Mungu linasema kisha wakakubaliana, wakaingia katika nyumba ya Lutu. Walipoingia nyumba ya Lutu, neno la Bwana linasema hivi, watu wa mji wa Sodoma wakakusanyika, vijana na wazee, wakaizunguka ile nyumba, mahali ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anaishi. Walipoizunguka ile nyumba, wakamwambia Lutu, tupee watu ambao waliingia ndani ya nyumba yako. Lutu akawaambia, sio vyema nikawape hao watu kwa sababu wameingia chini ya dari yangu, sio vyema mkawatendee maovu. Lakini neno la Bwana linasema wale watu wakataka kuwafanyie mambo ya uwazi, mambo ya uzinifu. Biblia inasema Lutu akawazuilia, akawaambia ya kwamba ni vyema ningewapa watoto wangu, ninaye mabinti wangu hawajawahi juana na wanaume, ni vyema nikawape wao, lakini msiguse watu hawa walioingia ndani ya nyumba yangu. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati ule wakasema, huyu mtu anatuambia nini? Wakamvuruta mtu wa Mungu, wakamsukuma hapa na pale, na wale malaika waliokuwa ndani ya nyumba wakachukua mkono. Walipochukua mkono wakamvuruta Lutu ndani. Walipomvuruta ndani, Biblia inasema wale malaika wakawapiga wale watu na upofu. Walipowapiga na upofu, wale watu wakakosa kuona mlango. Walipokosa kuona mlango, kisha wakatoroka wote wakaenda. Piga Yesu makofi mengi mengi mahali popote ulipo.
Amen.
Haleluya! Ndani ya Mungu kuna ulinzi, ndani ya nyumba kuna ulinzi. Bwana apewe sifa sana.
Pia changu bawa.
Bwana apewe sifa sana. Haleluya!
Walipokuwa ndani, wale malaika wakamwambia Lutu, unaye mtu ndani ya huu mji sasa hivi ukamwagiza akaondoke, kwa sababu huu mji unataka kuharibiwa. Sasa hivi kama unao watu ambao ni wa ukoo wako, waagize waondoke, kwa sababu mji wa Sodoma utawekwa moto, utawekwa kiberiti. Lutu akakimbia kwa watu ambao walikuwa wamewapooza wale mabinti zake, akawapelekea ujumbe ya kwamba mji wa Sodoma utaharibiwa. Alipowapelekea ujumbe, wakamcheka, wakamkejeli, lakini akarudi. Aliporudi akaingia ndani ya nyumba. Sasa neno la Bwana linasema wale malaika wakamwambia Ruth, sasa hivi ondoka ndani ya mji wa Sodoma. Haleluya.
Amen.
Toka ndani ya mji wa Sodoma. Haleluya.
Amen.
Akaambiwa toka sasa, wewe na mke wako na mabinti zako, toka sasa, kwa sababu mji huu tunaenda kuharibu. Neno la Bwana linasema wakawazika mikono. Walipowazika mikono, wakaanza kuwatoa ndani ya mji wa Sodoma. Walipoanza kuwatoa ndani ya mji wa Sodoma, Biblia inasema malaika wakawaambia, sasa torokeni mukakimbilie milima mukaokoe maisha yenu. Lutu akasema, sio vyema tukaende milimani, tunaweza tukaangukiwa na ghadhabu. Wakaomba kibali. Malaika akamwambia, eli ukaingia hiyo mji umesema kuna mji uliokuwa unaitwa Soari, kule ndio Lutu akakimbilia. Walipokuwa wanakimbilia mji wa Soari, Biblia inasema malaika wakawaambia, enenda, lakini msitazame nyuma. Jina la Bwana lipewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale Rutu na mke wake na mabinti zake, Biblia inasema wakaanza kutoroka mji wa Sodoma. Walipoanza kutoroka Sodomu, wakawa kwenye safari ya kutoroka ili kuokoa maisha yao, na neno la Bwana linasema mkewe Rutu akakumbuka zile raha aliyokuwa anaishi kule Sodoma, akakumbuka manyumba mazuri, akakumbuka vyakula vizuri alivyokuwa akivikula kule Sodoma, akakumbuka maziwa aliyokuwa akikunywa Sodoma, akakumbuka vitu alivyokuwa amepanga nyumba yake, akaangalia nyuma.